Serikali imewatoa hofu wananchi wa kata ya Gongo la Mboto iliyopo katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam baada ya kukumbwa na wasiwasi wa kuvunjiwa nyumba zao zilizopo kwenye mradi wa upanuzi wa barabara kwa muda usiojulikana. Wananchi hao wameelezea kukumbwa na hofu hiyo juu ya namna watakavyoishi baada ya kuvunjiwa nyumba zao kwa kile walichodai kushuhudia Watanzania wenzao wakitaabika kufuatia operesheni ya bomoabomoa inaendelea katika maeneo yasiyo rasmi nchini. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Agata Kisimba.
Kamera ya Star TV inafunga safari mpaka Gongo la Mboto ili kushuhudia nyumba za wakazi hao zilizowekewa alama ya X kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara na kuzungumza nao.
Na huku lazima itatokea hivyo. Sasa na watu taarifa mapema basi, kama ni mpango wa kulipa huko watu wajue. Maana kama watu wa mabondeni wanapopata tabu wanalia, wengine wanazimia. Isije katokea na sisi kama hivyo.
Kweli naweza kukubali wewe nihamishe nipeleke pale pengine, lakini serikali ndio inaamua hivyo. Sasa kama serikali inaamua hivyo, anitafutie pesa nyingi tu, mimi nikajengewe nikae. Wewe usicheke nini, wanipe pesa nyingi tu wanijengee mzee kama mimi, yani maskini.
Sasa sijajua alama zimewekwa, lakini sasa ndo hatujajua wanakuja lini. Unaona, hadi sasa hivi hamna kinacho ambacho tunajua. Unaona, kwa hiyo tunaziangalia tu X, tunasubiri tu siku ifike tuangalie itakuwaje.
Madai ya wakazi hao ya kutojua hatma ya lini mradi wa upanuzi huo wa barabara utaanza, huku wakisimamishwa kufanya ukarabati wowote kwenye nyumba zao ili kupunguza gharama ya kulipwa fidia, kuna ilazimu Star TV kumtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Gongo la Mboto pamoja na diwani ili kutoa ufafanuzi.
Kwa kuna umuhimu kweli ofisi ya manispaa kutoa majibu ya wazi kwamba tufanyeje, kwa sababu karabati hauishi kwenye frame, unaishia kwenye vioo na mazingira yanayozunguka makazi yale. Sasa unaposema kwamba usiendeleze ama sio chochote, maana kuna
kisha katika ngazi husika, na niwaahidi kwamba tutahakikisha kwamba hilo linafanyika na tutahakikisha kwamba utekelezaji wake unafanyika kwa haraka ili shughuli zingine za kimaendeleo.
Je, serikali kupitia manispaa ya Ilala ambao ndio wenye mradi wanazungumziaje hilo?
Ni kwamba tayari wameshaanza kutafuta consultants. Kuna kwamba mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tumeshafikiwa taarifa, tumepata taarifa kwamba yule consultants anaanza kazi lini. Kwa hiyo tunachoweza kuambia wananchi wetu ni kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba mradi wowote unaotekelezwa ndani ya halmashauri, kabla ya kuanza mradi wenyewe tutakuja kueleza kwamba ni lini mradi unaanza, lini nyumba zitabomolewa na kufanywa, na nyumba zile haziwezi kubomolewa bila wale wananchi kulipa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuliweka X mara ya kwanza na kwamba X ziliwekwa kwa ajili ya kuidentify sehemu nzima ambayo mradi utapita.
Kwa mujibu wa msemaji wa manispaa ya Ilala, mradi huo uko chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.